Bana, hili pengine ni onyo la mwisho kabisa. Unajua hivi karibuni tumesikia story mbalimbali kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini hadi sasa hivi ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ameashiria upendo kwa Zuchu. Unajua kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz mara nyingi sana alikuwa ni kama anajificha hivi na hajisikii proud kuwa na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo tuligundua kuanzia mwaka jana. Kuna video mbalimbali ambazo Zuchu alikuwa akirekodi ikiwa na Diamond Platnumz, na ukiangalia huku kama Diamond Platnumz alikuwa anampotezea hivi na hataki kuwa karibu na Zuchu. Hivyo Watanzania wengi wakahisi labda pengine Zuchu hatakwi na Diamond Platnumz, kwamba hapendwi na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo tuligundua, lakini kwa vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimuonesha Zuchu kuanzia mwaka huu hapa, ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ameridhia kuwa na Zuchu na sasa hivi pengine tutarajie ndoa. Lakini kuna jambo jipya kabisa ambalo limeweza kuibuka leo hii moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wengi wanasema Zuchu itabidi uweze kuwa makini sana. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wa Zuchu wanamtumia ujumbe Zuchu kwamba kuwa makini sana. Kwanza kabisa, mama mzazi wa Diamond Platnumz ni kama hamtaki Zuchu, na hadi sasa hivi ni kama anaweka wazi kabisa kwamba yeye na Zuchu damu hazipatani. Kwanza of course, hata ukifuatilia Instagram ameacha kabisa kumposti Zuchu, hata akitoa nyimbo yake mpya moja kwa moja mama mzazi wa Diamond Platnumz amposti na vitu kama hivyo. Lakini leo hii hapa kuna kitu kimegundulika na watu wengi wanasema pengine hata Diamond Platnumz labda hampendi Zuchu. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana kupitia Instagram. Watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli kabisa ni kwamba hampendi Zuchu, lakini anaogopa tu kumpoteza Zuchu kwa sababu anajua leo hii akiachana na Zuchu pengine Zuchu anaweza kuondoka kabisa Wasafi, na Zuchu akiondoka pale Wasafi, watu wengi wanahisi kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ni kama anatembelea upepo wa Zuchu. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana. Unajua, of course Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana na ana nguvu na anafahamika Afrika nzima, lakini inasemekana kwamba ukiwa na mwanamke fulani nyota yako inazidi kung'ara zaidi, na of course kuanzia Diamond Platnumz aanze kuwa na Zuchu ni kama nyota yake imekuwa inang'ara zaidi. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema labda hiyo ndo sababu ambayo inapelekea leo hii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wasiachane. Ndio maana Diamond Platnumz kwenye nyimbo nyingi sana this time anamtumia Zuchu, na jana kuna video moja hapa ambayo imesambaa sana kuanzia siku ya jana. Hii hapa video inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu hapa anacheza kwa amani kabisa na vitu kama hivyo. Ndio maana hizi comments nyingi sana zimepatikana. Watu wengi wanasema Diamond Platnumz hajaachana na Zuchu kwa sababu akiwa na Zuchu nyota yake inang'ara sana, na hiyo ndio sababu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kudumu kwa muda mrefu zaidi. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anaongelea. Unajua kikweli kabisa kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Diamond Platnumz na unamjua vizuri kabisa Diamond Platnumz, utatambua kwamba mahusiano yake mengi huwa anadumu na mwanamke miaka miwili, mwaka mmoja na achana. Lakini kuanzia aanze kudate na Zuchu 2020 hadi this time ni kama 2024, ni miaka minne tayari imepita, lakini Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bado wanapendana vizuri kabisa, na hiyo ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anatembelea nyota ya Zuchu. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuachana, ijapokuwa inasemekana kwamba Diamond isingekuwa nyota ungekuwa ameshaachana muda mrefu sana bana. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.